Bana, goma linaanza katika kumbukumbu za maisha ya nyuma ya binti Nora. Baba yake anakufa baada ya kuuza uhai wake night market ili binti yake apate kutembea tena. Maneno ya mwisho mzee aliyomwachia binti yake ni kumsihi kuwa asije kukanyaga mguu wake night market. Je, huko night market ni wapi? Na mtu anawezaje kuuza uhai wake huko? Acha tusonge nayo mtu wangu kujua zaidi. E bana, maisha yakaendelea, miaka ikakatika. Nora sasa amekuwa mtu mzima na leo ameandaa tafrija fupi ya kumkaribisha nyumbani mchumba wake Francis ambaye alikuwa nje ya nchi masomoni. Nora alikuwa amealika watu wake wa karibu, marafiki, na wakati akiendelea kumsubiri mgeni afike, akaanza kutoa ushuhuda Nora kuwa yeye na Francis wamekuwa katika mapenzi mazito, japo wengi walimshauri aachane naye kuwa atavunjika moyo mwisho wa siku, hakunaga mapenzi ya mbali. Lakini mimi sikujali maneno yao, kwani mapenzi ni kujitoa. Nilimwamini Francis hadi kupelekea nikauza migawa yangu miwili kati ya mitatu niliyokuwa nayo ili tu nimsapoti pocket money Francis mchumba wangu. Akajimaliza sana Nora, kana kwamba yeye ndio mgunduzi wa mapenzi ama yeye ndio kivuli chake na Francis. Haya, muda wa Francis kidume anayesubiriwa kwa hamu kuwasili umewadia. Francis kweli akaingia na kupokelewa kwa miruzi na vigelegele vingi sana. Oh jamani, Francis wangu jamani, kama nilivyowaeleza guys, huyu ndio mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu. Nilikumisi sana Francis wangu, hatimaye umerudi kipenzi. Mbusu, mbusu, mbusu. Wapambe nuksi wakaanza kuchomekea bwana, na hapo ndipo balaa lilipoanzia, kwani Francis akawa anakwepa busu la bidada Nora. Francis, ni nini lakini? Unaona aibu kipenzi changu? Akapeleka midomo tena bidada. Francis bado anamkataa. Wapambe wakaanza minong'ono. Jamani, mbona ashindwa kumbusu? Basi Francis akafunguka kuwa hawezi kumkisi Nora. Akadai moyo wake upo kwa mwanamke mwingine ambaye ni Sandra, rafiki yake na Nora, na asingependa kulifanya siri hilo. Kweli kikulacho kinguoni mwako Sandra. Uliwezaje Sandra? Tayari Nora mabomba yameshika moto. Akatoka nje kwa hasira Nora. Wapambe sasa. Jamani Nora tulia, punguza jazba Nora. Sandra naye huyo kafika. Kina Shioma wakajaribu kumtuliza pale asitie neno, asije kumwagia petroli moto ambao tayari umeshawaka. Kwani anaelewa sasa Sandra. Akaanza kujitetea, shoga yangu Nora, nisamee, sikukusudia iwe hivyo, ila ulivyokuwa bize mgahawani ukawa unanipatia simu yako nimchatishe Francis, nilijikuta tu nimenogewa na kumchatisha na mimi nikawa na misi nikiwa peke yangu, ndipo nilipoamua kutumia namba yangu kuchati naye, lakini ilikuwa ni ushemeji tu Nora, sikujua kama itafikia huku, ila kina Sandra analia eti nisamee Nora, shoga yangu nisamee, tumuite Francis tulimalize. Tumalize nini Sandra? Msaliti wewe, na kuchukia Sandra. Kwa hasira akaondoka Nora mpaka upande wa barabarani, lakini ghafla wenzake wakasikia mlio wa gari kufunga breki kwa kasi. Kutupa jicho wanamuona Nora kaanguka barabarani. Sasa alivyoanguka Nora akajipata yupo sehemu ya ajabu kidogo na ngeni kabisa machoni mwake, ni kama soko hivi, lakini mambo yake yanatisha. Milango anaiona, lakini akijaribu kutoka anarudi pale pale. Hapa ni wapi jamani? Kuna mzee akawa amemuuliza. Yule mzee akamjibu hapa ni night market. Kama mnakumbuka movie ilivyoanza, baba yake Nora wakati anakufa pale alimwambia Nora, usije tia mguu wako night market. Basi hiyo sehemu ndio hapa amefika Nora. Night market ni soko la kichawi ambalo watu huenda kununua vitu, si kwa pesa, lakini kwa kafara fulani, na ukiingia hapa hautoki bila kununua chochote. E bana, basi akiwa ni mwenye wasiwasi mwingi Nora akaendelea kuzubaazubaa night market pale, asijui afanye nini. Akaona tu watu wanakuja wananunua vitu wanavyovitaka. Mfano huyu mbaba yeye anataka ashinde ubunge, ni mwanasiasa, kwa hiyo kafika kaja kununua kiti cha ubunge, akaambiwa atalipia damu, yaani ataua watu kama malipo ya hiyo nafasi ya ubunge, na ataendelea kufanya hivyo kuitunza nafasi yake. Akaendelea kusikiliza Nora, huyu anataka utajiri, Awe tajiri mkubwa, bilionea, akaambiwa amani yake itachukuliwa kama malipo ya kupewa utajiri. Ndo ile unakuta mtu tajiri lakini hana amani, hafurahii tena utajiri wake, hawezi kusaidia ndugu, ndio mambo yenyewe haya. Lakini kuna huyu mwamba, yeye anataka kuwa pasta mkubwa, afanye miujiza na uponyaji, aweze kutabiri maisha ya watu. Akaambiwa malipo yake ni miaka 33 ya kuishi. Akaangaliwa kwanza alikusudiwa kuishi miaka mingapi, ikaonekana 83. Basi kwenye hiyo 83 punguza 33, kwa hivyo anabaki na miaka 53 pekee ya kuishi, na muda huo umri wake ni miaka 40. Akachoka Nora. Sasa Nora akasikia kama kuna sauti inamsemesha. Kufuatilia ile sauti ikamfikisha mpaka katika hii meza, meza ya muuza ndoto, Dream Seller. Sitaki kununua chochote na sina cha kuuza pia, nisaidie nitoke eneo hili basi. Hauwezi kutoka Nora pasi na kununua chochote eh? Nora, umeumizwa, furaha yako, upendo wako umechukuliwa. Tunaweza kurudisha hivyo vyote Nora, lakini malipo yake ni uhalisia wako. Uhalisia wako utabakia hapa na sisi. Uhalisia wangu? Na umejuaje nimeumizwa? Tunajua Nora, kwa sababu hapa ndipo ndoto na hatima zinatunzwa. Kweli, lakini nimeumizwa, rafiki yangu amenisaliti, bwana yangu amenisaliti, yani hapa nina uchungu. Basi tunaweza kukupa furaha Nora, ukaishi kama malikia, ukapendwa kama malikia. We, basi nipe, kwani uhalisia kitu gani? Uhalisia wangu mimi ni maumivu tu. Upo tayari Nora? Ndiyo, tena wewe bora una masharti nafuu, sio kama meza nyingine. Jambo jema. Basi kikafunguliwa kichupa pale, akaambiwa akinuse Nora. Ile kukinusa tu, vup, akatoka lile eneo na kujipata sehemu nyingine tofauti kabisa. Anashangaa ameamka katika jumba la kifahari, mara sauti inasikika, za asubuhi malkia wangu Nora, mimi ni Astria, mtumishi wako mwaminifu, nipo hapa kuhakikisha unafurahia kila dakika, kila sekunde ya maisha yako. Hapa ndani una wafanyakazi wa kila idara. Nina wafanyakazi? Ndiyo malkia wangu. Jamani, hii ni kweli au ni ndoto? Siyo ndoto malkia. Basi wakaanza kuingia wafanyakazi wake kujitambulisha. Akaanza mpishi, he, Shishi, wewe ndio utakuwa unanipikia mimi? Oh jamani, Shishi Food. Ndiyo malkia wangu, nipo hapa kukuhudumia. Mara akaingia mtu wa mavazi. Hey jamani, Noeli, wewe si ndio unamvalishaga Diamond? Basi naomba hata picha jamani, nipige na wewe hata picha nikawaonyesha marafiki zangu. Usijali malkia wangu, nipo hapa kukuhudumia. Mpenzi wako Prince Charming ameisha kuandalia mavazi mazuri toka Paris. We, ya, nitakusubiri uamke nikuvalishe malkia wangu. Akaingia makeup artist. Jamani we, usiniambie hii ni kweli jamani? Ndiyo malkia wangu, nipo hapa kukuhudumia. Kila kitu kilikuwa ni surprise kwa bidada Nora. Hebu fikiria leo unaamka afu unajipata katika jumba la kifahari, afu wafanyakazi wako ni watu maarufu, watu mashuhuri ambao unaishiaga kuwaona mtandaoni tu. Lazima upagawe. Basi akaandaliwa vizuri, akafanyiwa makeup, akavarishwa bidada Nora tayari kwenda kukutana na Prince Charming, mwanaume atakayempa furaha, atakayempenda, atakayemsikiliza, mwanaume mwenye mapenzi ya dhati kwa bidada Nora. Yaani kila kilichokuwa kinaendelea pale ilikuwa ni zaidi ya ndoto kwa Nora. Kila kitu pambe, yani sio mavazi, sio chakula, sio makeup, sio wahudumu. E bwana e. Ajakaa sawa, anaambiwa kuna marafiki zako wanakusubiri downstairs. Marafiki? Ndiyo, marafiki zako. Basi akasogea bidada Nora, anakuta marafiki zake ni watu mashuhuri ambao anaishiaga kuwaona mtandaoni tu. Akashangaa kuwaona wana vibe, wanamuahidi kumpeleka Paris kwa private jet kuenjoy birthday yake. Yaani jamani, Nora anazidi kupagawa. Ajakaa sawa, mumewe akamtoa auti, wakapita shopping katika moja ya duka kubwa la vyeni vya dhahabu, yaani heleni inayouzwa humu, ukiambiwa bei yake unaweza kujenga nyumba kubwa tu bonyoka kwenu huko. Lakini akaambiwa chukua chochote unachotaka baby girl. E bana, anaishi maisha ya kimalikia Nora. Siku ilikuwa nzuri mno na wakaimaliza siku kwa kunyanduana.
Kesho yake kumekucha, Nora akashangaa anaamka vile vile kama alivyoamka jana. Cha ajabu zaidi, kila kilichotokea jana kinajirudia na leo, kuanzia maneno wanayoongea wafanyakazi wake, nguo aliyovalishwa jana ndio hiyo hiyo anavalishwa na leo, viatu, makeup, marafiki wale wale wakaja wamevaa vile vile muda ule ule. Akaanza kushtuka Nora, lakini akavunga. Bwana yake naye Prince Chami akamchukua akampeleka tena shopping kule kule, wakaagiza vitu vile vile, mpaka inafika jioni kila kitu kimejirudia. Muda wa kunyanduana tena, bwana yake akarudia kile kile alichokifanya jana. Sasa kumekucha siku ya tatu tena, mambo yakaanza vile vile, yani kama ni video imewekwa repeat. Uvumilivu ukamshinda, akaenda bafuni kwa hasira akalia, nimechoka, maisha gani haya, vitu vinajirudia vile vile tu, nimechoka, nataka maisha yangu jamani, nataka maisha yangu halisi. Yule mama muuza ndoto wa kule night market aliyefanya naye biashara akajitokeza akamwambia, maisha yako halisi hayawezi kurudi Nora, kwa sababu uliyatumia kununua haya maisha uliyopo sasa. Nora, hauishi kama malkia. Sitaki, sitaki. Malkia gani? Mambo yanajirudia tu hayo hayo kila siku hayo hayo. Nimechoka jamani, naomba maisha yangu. Sawa kama upendavyo, lakini tambua lazima utrade tena ili kupata maisha yako ya nyuma. Sawa, nipo tayari. Haya, fumba macho tuongozane night market. Vup, huyu hapa night market. Haya, niambie unataka nini kwangu jamani, unataka nini? Akacheka sana kwanza yule dream seller, then akamwambia ni chaguo lako Nora, ubaki na maisha haya ya sasa hivi ama urudishiwe maisha yako halisi kwa malipo ya uwezo wako wa kuona. Sasa ndio upuuzi gani huu? Ndio hivyo, fanya kuchagua. Kwa hiyo ni kuona tu? Ndiyo Nora, hakuna kingine. Basi fresh, nirudishie maisha yangu. Jambo jema. Ikafunguliwa chupa tena mzee. Haya, chungulia humo. Vup, akatokea hospitali. Anashangaa kuwakuta marafiki zake pale, Chioma na Sandra. Hii, Nora jamani, umeamka? Dokta, Nesi, he, asante Mungu, toka tulivyokuleta hospitali ule muda ulivyoanguka barabarani, sasa hivi ndio unazinduka Nora. Mungu ni mwema jamani, maana ni masaa yamepita. Kumbe ni masaa tu, mbona naona ni kama miaka jamani. Nora shoga yangu, nisamee. Sandra, mtu ndio kapata fahamu tu, unataka kumvuruga tena. Chioma, ni sawa, muache. Sikuchukii shoga yangu Sandra. Kuna kitu kimetokea na nadhani maisha sio kama tunavyoyaona. Unaweza kuwa na pesa ukaishi maisha ya ndoto zako, lakini bado ukajiona ni mtupu tu. Hajamaliza kuongea, mara macho yakaanza kumuuma. Msaada, msaada, sioni jamani, sioni. Do. E bana kumbe Dream Seller kaishafanya yake huko, kachukua macho ya bidada Nora. Basi hapa ndio tunarudi nyuma movie ilivyoanza, na kumbe mzee wake na Nora alienda kutredi night market, akapatiwa utajiri na majumba ya kifahari kwa kumtia ukilema binti yake. Lakini baada ya kupata utajiri ule haikutosha, ikawa inamuumiza kumwona binti yake anateseka na ukilema katika wheelchair. Ndio kurudi night market na kuomba binti yake arudishiwe miguu yake. Akaambiwa ni chaguo lake, aendelee kuwa tajiri lakini binti yake aendelee kuwa kilema, ama binti yake arudishiwe miguu yake na yeye apoteze maisha. Mzee. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mzee akachagua kutredi uhai wake ili binti yake aweze kusimama tena, na ndio maana alimsisitiza sana kuhusiana na night market, lakini kumbe ilikuwa ameshamuunganisha binti yake na hiyo hatma mbaya bila kujua. E bana, goma letu ndio linafika mwisho hivyo. Bidada Nora alizunguka sana kutibia macho yake bila mafanikio, na hakutaka tena kusikia habari za night market kabisa, bora abaki kuwa kipofu. E bana, ina funzo kubwa sana hii movie endapo utatuliza akili yako vizuri na ukatafakari. Mimi mpaka hapa sina la ziada, kukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.